Kuna vyakula ambavyo unatakiwa kula na kuna vyakula ambavyo hutakiwi kula. Kama wewe una changamoto ya presha, una changamoto ya kisukari, una changamoto ya stroke, una changamoto ya magonjwa mbalimbali yatokanayo na mfumo mbovu wa lishe, hapa ninakupa listi ya vyakula ambavyo hutakiwi kula. Yaani hivi hutakiwi kula hata kidogo kama unataka kupona kabisa na kama umedhamiria kupona kwa njia ya tiba lishe. Kama ambavyo wanasema, magonjwa yote ya tiba lishe hayawezi kutibiwa nje ya mfumo wa lishe, lazima yatibiwe na lishe. Lakini kama unahitaji shortcut, basi endelea kutumia vidonge vyako, endelea kutumia vidonge vya pressure, endelea kutumia vidonge vya sukari, endelea kutumia vidonge vya stroke, kwa sababu havitakutibu milele na havitibu vyenyewe, vinapunguza dalili na kukufanya uendelee kuwa mtumwa maisha yako yote. Ila kama unahitaji kuwa na uhuru wako, kuimiliki afya yako, kupona kabisa magonjwa haya, huna budi kuingia katika mfumo wa tiba lishe. Na hapa ninakupa listi ya vyakula ambavyo hutakiwi kuvitumia hata kidogo. Hutakiwi kuvitumia hata kidogo. Namba 1, hutakiwi kutumia vyakula vya wanga hata kidogo. Hutakiwi kutumia vyakula vya wanga hata kidogo. Kumbuka ninazungumza na mtu ambaye tayari anaumwa, kwa hiyo unahitaji tiba. Hutakiwi kutumia vyakula vya wanga hata kidogo. Najua utakuja na maswali kwamba sasa nisipotumia vyakula vya wanga nitapata wapi nguvu, nitapata nini? Mwili utatafuta namna ya kujitengenezea nguvu. Usipokula vyakula vya wanga, mwili unatumia mafuta kama chanzo cha nishati, ambayo process ni ketosis. Na hiyo process ndio inayokufanya wewe kuelekea katika uponyaji wa jumla. Kwa hiyo acha kutumia vyakula vya wanga hata kidogo. Na vyakula vyenyewe nimevigawa katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni vyakula vya nafaka na bidhaa zake zote. Vyakula vya nafaka na bidhaa zake zote. Hapa nazungumzia mahindi na unga wake, manake acha kutumia ugali wa mahindi. Lakini pia acha kutumia mchele ambao ni wali, acha kutumia vyakula vya ngano na unga wake. Hapa namaanisha mikate, namaanisha mandazi, namaanisha chapati, namaanisha tambi. Acha kabisa. Acha kutumia ulezi, acha kutumia mtama. Acha kabisa. Acha kabisa. Nishaelezea vyakula vingi sana vya kutumia kama wewe unahitaji kupona presha, kisukari kwa njia ya tiba lishe. Lakini wanga mwingine ni wanga utokanao na matunda. Wanga utokanao na matunda, mfano ndizi mbivu, maembe, nanasi. Haya matunda yana kiasi kikubwa cha wanga, kwa hiyo usitumie. Usitumie. Kama utaamua kutumia, basi tumia maganda yake na mbegu zake. Narudia, kama utaamua kutumia, tumia maganda yake na mbegu zake, na ni tiba kabisa. Kwa mfano maganda ya ndizi mbivu ni tiba kwa mgonjwa wa kisukari. Ukisaga yale maganda ukatengeneza juisi ukala, ni tiba nzuri kwa mgonjwa wa pressure. I mean pressure sio kisukari. Pressure ni tiba nzuri kwa sababu ina madini mengi ya potassium. Lakini ukiangalia maganda ya nanasi ni tiba nzuri kabisa kwa masuala ya UTI, masuala ya kansa, masuala ya mvurugiko wa homoni, masuala sio ya madonda ya tumbo sugu, lakini siyo tunda lenyewe. Matunda yana kiasi kikubwa cha wanga, usitumie. Hiyo ni aina ya kwanza ya vyakula ambavyo hutakiwi kutumia. Aina ya pili ya vyakula ambavyo hutakiwi kutumia wewe kama una tatizo ya presha, kisukari, stroke, moyo, uzito mkubwa na kadhalika, hutakiwi kutumia vyakula vya sukari, na hapa tunazungumzia vyakula vya sukari nyepesi, simple carbohydrates.
Na hapa kuna sukari asili na kuna sukari ambazo ni processed. Sukari asili zinatokana na matunda. Kwa hiyo matunda yote yenye sukari nyingi achana nayo. Huwa na shauri tumia matunda kama parachichi, tumia matunda kama tango, tumia matunda kama berries ambayo sukari yake ni almost hamna. Lakini pia sukari ya asali usitumie. Najua hapa tutagombana kwa sababu wengi mmezoea, mimi nakula sukari ya asili ya asali. Usitumie. Kama utalazimisha kutumia, hutapata matokeo unayoyataka. Ndio maana wengi mnafuata lishe, mnafuata taratibu zote, lakini hamponi kwa sababu kuna vitu vidogo vidogo mnavichukulia poa kabisa. Lakini kuna sukari ya maziwa na mazao yake. Kwenye maziwa kuna sukari ya asili inayoitwa lactose. Ndio maana kwenye programu zetu haturuhusu mtu kunywa maziwa hasa fresh. Yaani ni bora ukanywa mgando, bora ukanywa mtindi, kwa sababu mtindi tayari una bakteria ambao ni wazuri kwa ajili ya afya yetu. Lakini mafuta ya maziwa fresh yana lactose ndani mwake ambao ni sukari asili. Usitumie kama umezamiria kupona. Ila kama hujazamiria kupona, kama ambavyo huwa nasema kwamba kujitibu magonjwa ya lishe kwa kutumia lishe inahitaji uvumilivu, inahitaji nidhamu. Sasa wewe kama hautakuwa na nidhamu, hautakuwa na uvumilivu, ukabugia maziwa hata kama ni kidogo, ndio maana hauponi. Kwa hiyo kama umedhamiria kupona, acha kabisa. Lakini pia vyakula vyenye sukari nyingi ambao ni processed sugars. Hapa nazungumzia sukari ya kiwandani tunayotumia kwenye chai, kwenye nini, usiguse. Kuna soda na vinywaji vya energy drink, usiguse. Kuna juisi, pipi, chokoleti, biskuti, hivi vyakula vyote achana navyo. Kuna ice cream, achana nayo. Keki, achana nazo. Utakuja kunishukuru. Achana na hivi vyakula, ndivyo vinavyokufanya uwe hivyo ulivyo sasa hivi unahangaika na afya yako. Kumbuka, mwenye jukumu la kuimarisha afya yako ni wewe, wala sio mtu mwingine, ni wewe hapo. Sisi tunakupa mapendekezo, ukiamua kuyafata utapata matokeo mazuri. Usipoamua kuyafata ni uamuzi wako, utaendelea kuwa hivi hivi ulivyo. Lakini vyakula vingine ambavyo unatakiwa uachane navyo ni vyakula, ni mafuta ya mimea, mafuta.